The other part of the immune system. So our today's session is about the pathological process of the immune system. And so we shall be talking about the pathological process of the immune system. And to begin with, we shall be discussing about the components or the normal immune responses. So when we talk about the normal immune response, we have two types of immunity within our body. And when we talk about the immunity, we are talking about the protection against infections. So we have two types. The number one type is innate immunity, and the number two type of immunity is called the adaptive immunity. We shall be defining all these terms. Now, the word innate immunity is very, very easy to understand because when we talk about innate immunity, we are talking about the natural immunity. Everyone is born with a natural immunity. For example, una ngozi. Una ngozi, hii ngozi ina protective layer. Kama ambavyo nimekuwa nikitumia huu mfano throughout hiki kipindi chote cha pathology. Ngozi imetengenezwa na the squamous epithelium. Hii squamous epithelium imetengenezwa katika mfumo kwamba inazuia microbes au bacteria au virus au whatsoever kuweza kupenetrate into the skin and enter the blood circulation. Kwa hiyo tunapoongelea ngozi kama ngozi, kuna vitu inatuprotect navyo. Hiyo ndo tunaita natural immunity. Ukiingiliwa na mdudu kwenye jicho, jicho linatoa machozi. Yale machozi yana vi chemicals ambavyo vinaweza vikajaribu kuwaua baadhi ya wadudu. So haya yote tunapoyaongelea haya ni vitu ambavyo viko ndani ya mwili wetu na tunavitumia kama natural immunity, the way we can fight against different infection. We shall come to see kwamba this is not the best immunity, kwa sababu tunafahamu wote kuna sometimes hii immunity inaweza ikafeli. You can still get bacterial infection despite the fact kwamba epithelial cells zako ziko intact. Mfano skin yako iko intact, lakini bado unaweza ukapata the infection through the skin. Kwa this is not the best immunity. Tutakuja kuona ndio maana tuna an alternative form of immunity. Lakini nje ya epithelia, katika natural immunity tunacho kitu ambacho kinaitwa cells. Tuna baadhi ya cells ambazo tunazitumia katika hii natural immunity, na hizi cell ni kama neutrophils. Mtakuja kusoma katika physiology, kuna cells special zinaitwa neutrophils. Hizi neutrophils ni just white blood cells ambazo normally zina fight against bacteria. Tunazo macrophages. Sasa macrophages nazo mtakuja kuzisoma, lakini sasa macrophage hamtazisoma kama macrophage, mtazisoma kama monocytes. Kwa hiyo white blood cells ziko nyingi, kuna lymphocytes, kuna neutrophils, kuna eosinophils. Katika hii chapter tutaziongelea, labda tu nijaribu kuzitaja hizi seli kwa sababu tutaziongelea throughout this session. Kwa hiyo tunazo neutrophils, tunazo eosinophils, tunazo monocytes, tunazo lymphocytes. Hizi zote ni seli za ni white blood cells, tunaziita white blood cell differentials. Kwa hiyo monocytes huwa wana differentiate, wanaweza wakabadilika kulingana na mazingira waliko. Sasa wakidifferentiate tunawaita ni macrophage. Mfano kama umesoma vizuri notes za introduction ya pathology pale tulipokuwa tunaongelea katika inflammation, tulipokuwa tunaongelea chronic inflammation, utakuwa umegundua kwamba macrophages wametajwa sana kwenye chronic inflammation. Kwa hiyo utakuta macrophages wanakutwa katika sehemu mbalimbali za mwili kulingana na kazi wanayoenda kuifanya. Ukiwakuta kwenye labda liver cells, ukisoma zile notes utakuta wanaitwa Kupffer cells. Kwa hiyo hawa ni macrophages ambao wameanza kama monocytes wakadifferentiate kwenda kufanya kazi mbalimbali.
Lakini pia katika natural immunity tutakuwa na natural killer cell, tutakuja kuiongelea natural killer cell tunavyozidi kuongelea mbele. Hii natural killer cell yenyewe kama yenyewe nao uwezo wa kuua, wa kurelease chemicals ambazo zinaweza zikawaua bacteria, virus na fungus and whatsoever. Lakini pia tunazo circulating plasma proteins, lakini pia tunazo complement proteins. Tutaziongelea sana complement proteins tutakapokuwa tunazidi kusogea huko mbele. Kwa complement proteins ni protein ambazo ni very important na tumeziona kwenye inflammation. Kazi ya complement system ni kuopsonize, na niliwaelezea maana ya opsonization. Opsonization ni pale ambapo kunakuwa kuna bakteria katika blood circulation. Kazi ya complement system ni kuweka bendera kwenye huyo bakteria kwamba bwana mwili, immune system ya mwili, njooni muondoe hapa nilipoweka alama. Hiyo ndiyo maana ya opsonization, na hii kazi inafanywa na the complement system. Natumia muda mwingi kuielezea hii slide moja kwa sababu usipoweza kuzielewa hizi slide mbili za mwanzo, automatically hautaweza kuelewa kile ambacho kitakuwa kinafuata katika slide za mbele. Na kidogo hii chapter ni very challenging, na the immune system inazalisha magonjwa ambayo ni magumu kuya manage. Ni immune system inapozalisha ugonjwa unakuwaga ni mgumu sana ku manage. Kwa hiyo tutakuja kuona kwamba the natural immunity sometimes inakuwa overcome. Haiko efficient kama nilivyosema 100%. Kwa hiyo tutahitaji another type of immunity ambayo inaitwa the adaptive immunity. Kwa hiyo slide yetu inayofuata tutaongelea adaptive immunity. Kwa hiyo kumbuka tuna aina mbili za immunity. Tuna natural immunity au inaitwa innate immunity au inaitwa native. Lakini pia tunayo adaptive immunity ambayo ina majina mengine yanaitwa acquired immunity au specific immunity. Sasa tuongelee kuhusu adaptive immunity. Kama slide iliyotangulia inavyojaribu kusema, adaptive immunity za naam?
Mwalimu, sauti hausikiki.
Sikiki. Jamani, sisikiki kweli? Hamsikii?
Nasikia.
Sisikiki jamani?
Unasikika?
Eh?
Unasikika.
Nasikika eh?
Nasikika.
Huyo Mnyiriri, huyo David Mnyiriri huyo anani distract sasa. Kama asikii sijui yeye ndo. Sasa tuendelee kuongelea hizi immunity, na tumeshaona adaptive immunity ni acquired immunity. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa kifupi adaptive immunity ni immunity ambayo it runs according to the situation. It runs. For example, if you become attacked, mfano mzuri wa adaptive immunity ni kama ambavyo Waswahili huwa wanasema huko mitaani kwamba ukipata tetekuwanga, tetekuwanga halitakupata tena. Now, what they are trying to say ni kwamba the body has already learned kwamba huyu virus anayeleta matetekuwanga tunayo mechanism ya kumueliminate, akija tutamueliminate. Kwa hiyo this is the simplest way tunaweza tukaidefine adaptive immunity kwamba is a
Mwalimu, hausikiki. Sauti,
We David Mnyiriri, wewe ndio usikiki peke yako, au usikii peke yako bana, usitusumbue kama
sauti bado ni changamoto.
na
Sauti, sauti.
sauti ni yako tu. Wengine washasema wanasikia vizuri, kwa hiyo ukisema usikii unatu disrupt bana. So let's proceed talking about this acquired immunity, and it is divided in two forms. Hii ni adaptive immunity imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa humoral immunity na sehemu ya pili inaitwa cell mediated immunity.
Sasa tunapoongelea humoral immunity tunaongelea kitu ambacho nyote mnakifahamu tokea nafikiri mlipokuwa primary huko. Tunapoongelea humoral immunity tunaongelea ile immunity ambayo inatengenezwa na antibodies. Nafikiri sote tumesikia kuhusu antibodies, na kwa kukuelezea zaidi tu kwamba antibodies katika mwili wetu katika hii session yetu tutakuwa tunatumia neno linaitwa immunoglobulin. Kwa ukisikia au ukisoma katika hizi notes ukaona neno linaloongelea immunoglobulin, then be sure kwamba tunaongelea antibodies. Kwa hiyo huenda unalifahamu hilo akilini mwako. Lakini kitu kingine unachotakiwa kufahamu ni kwamba hizi antibodies zinatoka wapi? Kwa hiyo ngoja nikuelezee, nikurudishe nyuma kuhusu white blood cell. White blood cell tumesema ziko nyingi, sijui neutrophils, eosinophils, monocytes, ambazo tumesema monocytes zinaweza zikadifferentiate zikawa macrophages. Lakini tunazo lymphocytes. Sasa lymphocytes zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna B cells na kuna T cell. Sasa B cell na T cell lymphocytes ndizo zinazozalisha hii adaptive immunity. Kwa hiyo ngoja nielezee tena kidogo kuhusu B cells kwa sababu hizo ndizo zinazo generate antibodies. Sasa normally B cell na zenyewe huwa zina differentiate, zinatengeneza kitu kinaitwa plasma cells. Sasa plasma cells mwisho wa siku ndizo zinazoenda ku generate hizi nini antibodies. Kwa hiyo utakutana na hii changamoto, utakutana na hili swali utakaa ulikwepe kwamba antibodies zinatokeaje. Utaambiwa lazima huo unajua huu uhusiano wa B cell pamoja na plasma cell. Hili swali utalikwepa tunapoongelea swala zima la humoral immunity. Kwa hiyo elewa kwamba antibody au immunoglobulins kama tulivyoziita ni kwamba zinatokana na hiki kitu ambacho tumekiita B cells. Lakini tumesema pia kuna cell mediated immunity ambayo ni part ya adaptive immunity. Na hii cell mediated immunity ni kwamba kama inavyo jina linavyosema, yenyewe ina depend kwenye seli, seli yenyewe ndio inayofanya kazi na sio antibody, kwa sababu katika B cell zinahusika kwenye humoral immunity, lakini zenyewe zinaachia kitu ambacho ni protini, antibody au immunoglobulin ndio inayoenda kupigana. Lakini katika cell mediated ni kwamba T cell zenyewe ndizo zinazopigana. Kwa hiyo kumbuka, lymphocytes zimegawanyika sehemu mbili, kuna B lymphocytes lakini pia tunazo T lymphocytes. T lymphocyte ndizo zinazofanya cell mediated immunity. Zenyewe kama zenyewe zinao uwezo wa kupigana na our invaders watakaoingia kwenye mwili wetu. Kwa hiyo hizi concept naomba uzielewe kwa umakini sana, kwa sababu kitu kinachofuata sasa tunaanza kuongelea magonjwa ya immune system. Na tunapoyaongelea ya magonjwa, hizi concept zote nilizozileta kwako, sijui natural killer cell, sijui macrophages, sijui B lymphocytes, sijui immunoglobulin, sijui T cell, zote utaanza kuzisikia. Lakini pia labda nikuambie tu kwamba T lymphocytes zimegawanyika tena sehemu kuu mbili. Labda hii concept nitengeneze clear kuanzia hapa kwamba T lymphocytes zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna T helper cell, T helper cell na tunazo cytotoxic. Tunazo cytotoxic T lymphocytes. Tunaposema cytotoxic manake hizi lymphocytes zinao uwezo wa, cyto means cell, toxic means kill the toxin. Kwa hiyo hizi cytotoxic T lymphocytes zinao uwezo wa kuua seli kwa kutumia toxins. Kwa hiyo zenyewe kama zenyewe tu zinaweza zikaua bacteria, zinaweza zikaua virus or whatsoever kwa kutumia toxins ambazo ziko ndani ya hiyo T lymphocyte. Lakini pia T helper cell zenyewe kama zenyewe zinao uwezo, zinaitwa helper. Nini maana ya helper? Helper maana yake ni msaidizi. Kwa hiyo helper cell zenyewe kama zenyewe huwa zinaachia chemicals ambazo zinaenda kustimulate seli nyingine. Kwa hiyo zinaweza zikaachia chemicals. Na tunapoongelea chemicals hapa tunaongelea chemical mediators. Tulipokuwa tunaongelea inflammation, tulikuwa tunaongelea chemical mediators. Kwa hiyo chemical mediators zinaenda kustimulate hizi chemical mediators zinaenda kustimulate B cell kwamba oya B cell kuna mtu ameingia hapa kampige. Sasa hizi chemicals kisha mstimulate B cell, B cell anaachia antibody ndiye anaenda kupigana.
Lakini pia hizi chemicals zenyewe, chemical mediator of inflammation zenyewe kama zenyewe zinao uwezo wa kuinduce inflammation. Kumbuka inflammation tulisema ni immune response. Lakini pia hizi T helper cell wenyewe kama wenyewe wanaweza wakamstimulate hata yule cytotoxic T lymphocyte, yule T lymphocyte ambaye anaweza akaua seli mwenyewe kama mwenyewe anaweza kuwa stimulated na T helper cells. Kwa hiyo hizi concept naomba tuende pamoja na tuzielewe tunapoendelea kuongelea haya magonjwa ambayo yanatokana na immunity. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ufahamu wewe kama mwanafunzi, kuna principles na kumbuka hapa tunachokiongelea ni pathologies zinazotoka, magonjwa yanayotokana na pale immunity inaposhindwa kufanya kazi. Sasa immunity magonjwa yake yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Ni either immunity itakuwa haifanyi kazi kabisa, ndio hapa tunaongelea too little, yani immunity haifanyi kazi vizuri, too little. Mfano tunapoongelea HIV AIDS ni kwamba immunity ya huyu mtu imeshuka, zile T cell zimeuliwa na virus. Maana kwenye HIV kinachotokea ni kwamba zile CD8, CD4, T lymphocytes zinakuwa zimeharibika, kwa hiyo immunity iko chini. Kwa hiyo ugonjwa wa immunity unaweza ukatokana na kwamba immunity iko very low, too little immunity. Lakini ugonjwa wa any immune disease inaweza ikatokana na pale immunity inapofanya kazi kushinda kipimo. Nataka nikupe mfano mrahisi tu. Anakuja nzi, labda umekaa hapo juani unaota jua, anakuja nzi kwenye kidonda, anakuja mara ya kwanza, unaona okay, huyu ananichezea eh. Wewe unatafuta panga, unataka umuue nzi kwa kutumia panga eh. Hii ni too much, yani upaswi kumuua nzi kwa panga. Panga lina kazi yake. Au unataka uue nzi kwa kutumia au ubao au fimbo. Yani this is too much or inappropriate use of the immune system. Kwa hiyo immunity na yenyewe ikifanya ujinga wa namna hii kwamba inajaribu kupigana kutumia nguvu zisizohitajika kwa kitu ambacho hakipo, mwisho wa siku ni kwamba kitu kitakachotokea italeta ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa immune disease unatokana na concept mbili, either immunity itakuwa chini au immunity inafanya ujinga wa kufanya mapigano ambayo mwisho wa siku yataleta maumivu kwake. Tunapoongelea kwamba nzi ametua kwenye kidonda chako hapo unataka umpige kwa fimbo, obviously ni kwamba hiyo fimbo itakupiga na wewe utajiumiza. Kwa hiyo hii ndicho kitakachotokea kwenye hii immune disease. Na kitu kingine ambacho labda nikueleze ni kwamba mwisho wa siku hizi immune disease zinaitwa immune mediated inflammatory disease. Kwa nini hili neno inflammatory disease linaonekana katika hii slide? Hili neno linaonekana hapa kwa sababu mwisho wa siku haya magonjwa yote yataenda kumount inflammatory response. Tutakuja kuona huko mbele kwamba mwisho wa siku hizi seli tulizokuwa tunaziongelea, mfano T helper cell. T helper cell anachofanya ni kuachia chemical mediator of inflammation ili astimulate seli nyingine, lakini mwisho wa siku hizi chemical mediator zita induce hii process ya nini? Inflammation. Kwa hiyo tuanze na ugonjwa wa kwanza unaoitwa hypersensitivities. Kwa hiyo tuongelee neno hyper. Ukiona katika medicine siku zote neno linaanza na hyper, maana yake hiyo ni exaggerated au iko above normal, kama ambavyo tulikuwa tukitolea mfano wa kumpiga nzi kumuua nzi kwa panga. This is yani to hyper, it's exaggerated response. Lakini tuongelee kitu kinaitwa sensitization. Maana hapa tunaongelea hypersensitivity. Neno lenyewe kama lenyewe linajieleza. Sasa tunapoongelea sensitization kwenye immune system tunaongelea ile kulearn, kwamba the immune system inakuwa imelearn, kama tulivyoona kwamba adaptive immunity ni immunity ambayo imesha learn, ime keep memory kwamba niliwahi kutokewa na kitu fulani, kwa hiyo ime keep memory, kwa hiyo ilikuwa sensitized. Kwa tunapoongelea sensitization is ni kuwa make watu aware. Na hata tunaweza tukasema hapa niko na wasensitize na wafanya muwe aware na pathology. Kwa hiyo ni kwamba The immune system inakuwa imeshakuwa aware kwamba huwa kuna kitu kinaitwa tetekuwanga, kwa hiyo nitengeneze antibody. Siku tetekuwanga virus akija na mterminate. Lakini sasa kuna mazingira yanatokea kwamba hii memory iliyotunzwa inakuja kuleta abnormal au too much reaction ambayo inaleta magonjwa ambayo yanaitwa hypersensitivity reaction. Kwa hiyo sitaongelea zaidi sana, ila tuongelee vitu gani vinaweza vikaleta hypersensitivity disease. Hili ni swali ambalo huwezi ukalikwepa, kama unavyoona ni 1, 2, 3, 4, 5. Vitu gani vitaleta hypersensitivity reaction? Labda tu nianzie mfano mrahisi wewe mwenyewe kuuelewa, na ni mfano mwepesi kabisa ambao tutaanza nao katika hypersensitivity reaction. Chukulia kuna watu wakigusana na vitu fulani, wakisikia perfume, wakisikia moshi, wanabanwa na kifua. Hizi ni allergic reaction. Tutakuja kuona siku ya leo kwamba allergic reaction, these are also called hypersensitivity reactions. Kwa hiyo mfano mzuri ni kwamba kuna reaction zinaweza zikatokea kwenye environment, reactions against environmental antigens. Sasa pia kitu kingine ambacho nimesahau kuwaeleza ni kwamba katika hii chapter utakuwa unakisikia kitu kingine kinaitwa antigen. Antigen ni kile kitu, ni ile protini ambayo ni foreign kwenye mwili, haitambuliki. Kumbuka ndani ya mwili yetu tuna proteins ambazo tunazitambua, lakini kuna proteins ambazo ni foreign material. Chukulia bacteria. Bacteria ni foreign, kwa hiyo tunamuita antigen. Virus ni foreign akiingia kwenye mwili wetu, kwa hiyo tunamuita antigen. Sawa. Kwa hiyo anything that is foreign to our immune system, hiyo yote tutaita ni antigen. Kwa hiyo sometimes mwili utarespondi na vitu ambavyo viko kwenye mazingira kama pollen. Hizi pollen zinazotoka kwenye maua zinaweza zikatua kwenye pua zikaingia kwenye respiratory system zikakufanya ukabanwa na kifua. Hizi zote tunasema ni causes of hypersensitivity reaction. Lakini sometimes tutakuja kuona kwamba kuna kitu kingine kinaitwa kuna sometimes bacteria wataenda, mfano kuna virus anaitwa hepatitis, nafikiri mtakuwa mmemsoma hepatitis virus. Akienda kwenye liver pale, hepatitis virus ni virus ambayo huwa anashambuliaga liver. Akienda kwenye liver, immune system inakuja kushambulia liver, inakuja kumuondoa hepatitis virus. Lakini kumbuka huyo hepatitis virus yuko ndani ya liver cell. Kwa hiyo ukija kumuondoa lazima uumize, lazima ufanye injury kwenye liver. Kwa hiyo sometimes hata wa bacteria wakija kwenye miili yetu, mwisho wa siku kutatokea reactions ambazo lazima zizuru au ziathiri vile viungo vilivyoko ndani ya mwili wetu. Tutaona mifano mingi. Kwa hiyo hizi pointi zote tatu zinajaribu kuelezea kwamba any response, any immune response ya kujaribu kumuondoa organism yoyote ndani ya mwili, mwisho wa siku italeta ugonjwa. Tutakuja kuona hii mfano kama post streptococcal glomerulonephritis, huwa anatokea baada ya streptococcal infection. Mtu anapata tonsillitis ambao anasababishwa na streptococcus, afu mwisho wa siku anakuja kudevelop ugonjwa mwingine wa figo ambao unaitwa glomerulonephritis. Hii ni during the process ya kujaribu kumuondoa yule bacteria anayeleta streptococcus infection. Lakini pia tutakuja kuona kwamba kuna kitu kingine kinaitwa autoimmunity. Sasa naomba nielezee kabisa autoimmunity kuanzia hapa, kwa sababu slide za mbele sitatumia sana nguvu kuelezea, kwa sababu kuna slide special inaongelea autoimmunity. Nini maana ya auto? Ukiona katika medicine neno auto, katika medicine ukiona neno linaitwa auto, maana yake ni self. Sasa autoimmune disease ni yale magonjwa ambayo yanatokana na immunity kujipiga yenyewe. Nimeanza kwa kutumia mfano wa kujaribu kumuua nzi aliyetoa kwenye kidonda chako kwa kutumia panga. Hii ni response ambayo mwisho wa siku itakuumiza wewe mwenyewe. Hii ndiyo autoimmunity, kwamba mwili unajaribu kuondoa organism, lakini mwisho wa siku baada ya kuondoa organism unaua seli zake, unaua immunity ya mwili wake. Hizi zinaitwa autoimmune disease. Tutakuwa na slide yake inayojitegemea katika slide zinazofuata. Kwa hiyo kitu kikubwa katika hii session ni kuzielewa hypersensitivity disease. Na hypersensitivity disease ziko za aina kuu nne. Kuna type 1 hypersensitivity, kuna type 2, type 3 na type 4. Ziko kama hivyo tu, zina neno type 1, type 2, type 3, lakini zina majina mengineyo. Mfano Type 1 hypersensitivity reaction inaitwa immediate hypersensitivity reaction. Lakini pia tuna antibody mediated hypersensitivity. Kama neno linavyosema antibody mediated, kwamba antibody ndiyo player mkubwa hapa. Hii ni type 2 hypersensitivity reaction. Lakini pia tutakuja kuona kitu kinaitwa immune complex mediated hypersensitivity. Na nikukumbushe kuanzia kwenye hii slide kwamba ili uielewe immune complex hypersensitivity reaction, rudi nyuma kule kwenye notes za introduction to pathology, usome kitu kinaitwa fibrinoid necrosis. Utakuwa umeona kwenye slide zetu pale kuna kitu tumekiongelea sijui fat necrosis, tukaongelea sijui ni damage to the blood vessel. Leo siku ya leo kama nilivyowaahidi kwenye kile kipindi kwamba tutaiongelea pia tunapokuja kuongelea immune system. Na type ya nne inaitwa T cell mediated hypersensitivity. Na kama inavyojieleza ni T cell ndiye anaye control hivi vitu. Wakati huku kwingine kote atakayekuwa na play role ni B cell ambayo tumesema ni aina ya nini? Ya lymphocytes. Kwa hiyo type 1, 2, 3, player mkubwa kwenye type 1 mpaka type 3 huwa ni B cell, kwa sababu mwisho wa siku ataachia antibodies. Sasa tuanze kabisa na swala la type 1 hypersensitivity reaction. Na kuanzia hapa nataka nikufanye uelewe kabisa kuanzia mwanzo wa hiki kipindi kwamba type 1 hypersensitivity reaction kwa jina jingine inaitwa immediate hypersensitivity. Lakini nataka nikuambie jina jepesi tu la type 1 hypersensitivity reaction. Type 1 hypersensitivity reaction inaitwa allergic reaction. Na jina jingine kwenye medicine linalofanana na allergy, kuna jina jingine linaitwa anaphylaxis. Anaphylaxis. Kwa hiyo ukisikia neno anaphylaxis, ukisikia neno allergic reaction katika medicine, jua tunaongelea type 1 hypersensitivity reaction. Sitataka kusoma slide, mimi nimeweka michoro yangu mizuri ambayo itanisaidia kukuelezea siku ya leo type 1 hypersensitivity reaction ina take place vipi. Tuanze kwa kuelezea magonjwa ambayo yanatokana na type 1 hypersensitivity reaction. Kwamba magonjwa yanayotokana na type 1 hypersensitivity reaction, ugonjwa maarufu wa type 1 hypersensitivity reaction ni ugonjwa unaitwa asthma. Tutakuja kuongelea asthma tutakapokuwa tunaongelea respiratory system. Respiratory system tuna magonjwa tutayasoma ikiwemo na asthma. Tutakuja kuiongelea, na huwa situmiagi nguvu sana kufundisha asthma kwa sababu nishafundisha hypersensitivity reaction, type 1 hypersensitivity. Kwa mfano mzuri ni asthma. Sasa tuuelezee ugonjwa wa asthma kwa kifupi, japo kwenye pathology hatuendi deep kiasi hicho, lakini kwa sababu tu, for the sake of kuelewa, nijaribu kukuelezea mgonjwa wa asthma anavyokuwa. Mgonjwa wa asthma ni mtu ambaye utakuta katika familia yake kwanza kuna huo ugonjwa. Hicho ni kitu cha kwanza. Katika familia yao ukitrace vizuri utakuta huu ugonjwa unarani kwenye pale kwenye familia yao. Kuna mtu anao upande wa baba, upande wa mama huko. Huu ugonjwa upo. Kwa hiyo ni ugonjwa unaotembea kwenye familia. Sasa ugonjwa wa asthma ni kwamba mgonjwa wa asthma anakuwa immune cell yake, respiratory system, kama tulivyoanza kwa kusema kwamba respiratory system ina immunity yake, ina natural immunity. Sasa respiratory system ina natural immunity yake ambayo ilishareni kwamba kuna vitu vikishaingia kwenye mwili wangu vitanifanya kifua kibane. Kwa mgonjwa wa asthma ni mgonjwa ambaye mara nyingi anabanwa kifua, anashindwa kupumua. Tutakuja kuelezea haya yote kwa nini yanatokea. Kwa hiyo utakuta amesikia harufu ya moshi, amevuta moshi kwenye respiratory system, mara ghafla kabanwa kifua. Sijui amesikia perfume ya mwenzake ni kali, sijui amepiga ubani huko, sijui vitu gani, kabanwa kifua. Sasa haya yote kwa nini yanatokea? Baadhi ya wagonjwa wa asthma hata akienda shambani kulima, akaenda kupalilia mahindi, yale mahindi huwa yana viungaunga vinatoka. Vile viunga vikiingia tu kwenye njia yake ya hewa, huyo kabanwa kifua. Sasa tutaelezea haya yote kwa nini yanatokea. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuelewe kwamba mgonjwa wa asthma hakuna siku eti hajawahi kukutana na kitu fulani kikambanisha kifua. Yaani hajawahi kugusana na moshi eti abanwe kifua. Mara ya kwanza atagusana na moshi, mwili utasema okay, mwili wake utasema okay, respiratory system yake itasema okay, kumbe kuna kitu kinaitwa moshi, leo nimekinusa.
Nakitengenezea mechanism, hiki kitu sikitaki. Kwa hiyo mwili kwanza wa huyu mtu mwenye asthma unakuwa sensitized, unakuwa una uelewa fulani kwamba kuna kitu fulani kinanileteaga shida. Kwa hiyo next time kitu kinachofanyika ni kwamba kikitokea tena sasa ndio reaction itakapotokea. Kwa hiyo tuanze hii ngoma huwa inaanzaje? Tuchukulie ukiona kitu chochote kinaitwa allergen katika hizi slide zangu, ukiona kitu kinaitwa allergen kama mnavyoona hapa kwenye slide, allergen ni kitu chochote ambacho ni antigen ambayo itakuja kuleta allergy reaction. Kwa hiyo ukiona neno allergen, wewe chukulia kitu chochote, moshi niliokuwa naongelea, sijui pollen za mashambani hizi, sijui vitu vyote hivi nilivyokuwa navitolea mfano kwenye mgonjwa wa asthma, hivyo vyote vichukulie kama antigen au vichukulie kama allergen. Kwa kitu kitakachotokea ni kwamba hii allergen itaingia kwenye respiratory system. Ikishaingia kwenye respiratory, kwa hiyo hapa lazima tufuatishe huu mchoro unavyoenda, na nikikuuliza swali lazima ubadilishe hii mchoro kwenda kwenye essay. Hili swali napendaga kuliuliza kwenye essay mimi, hata siwafichi wanafunzi. Ukiingia kati 1 tu unakutana nalo pale pap, describe hypersensitivity type 1 type with examples. Kwa hiyo ni maelezo ambayo lazima uelewe vizuri ndio uweze kulijibu hili swali. Kwa hiyo tuanze kwa kusema kwamba allergen anaingia kwenye respiratory system. Kitu kinachofanyika, kuna macrophage. Hapa kuna dude limechorwa limeandikwa APC. APC hapa tunaongelea ni antigen presenting cell. Antigen presenting cell ni macrophage fulani ambayo tumeanza kwa kuwaelezea wanatoka wapi. Kwa hiyo antigen presenting cell kazi yake ni rahisi tu. Anaenda anashika taarifa za yule allergen au antigen, anachukua taarifa zake kwamba oya, anaenda kutoa taarifa. Ni kama mlinzi au kama mbwa uliyemfuga pale nyumbani, kwamba kabla